Msumbiji, nchi ya Malawi, yaani nimezunguka zunguka huko na huko, lakini nikiwa na kidonda, wewe ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na tunahubiri watu na tunafanya kila kitu uwezekanavyo. Nimetokea mimi nchi ya Kongo, mimi ni kabila yangu ni wa Kongomani, Mkongo. Huko nasikia kuko vita, yaani mkoa wa Goma, Bukavu, Uvira, yaani tunapakana na Burundi. Tukija huku tunapitia Burundi, kutoka Burundi tunaingia Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kuja huku mwaka 2000, amen, 2016 niko nakuja Tanzania. Naweza nikasema mimi Tanzania inakuwa sawa vile ni kwetu. Nikizunguka hata sihubiri, nakuja kukaa Tanzania tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda wangu ukiisha naingia Kigoma, naongeza, naenda tena nakaa. Yaani mimi ni Mkongo lakini muda mwingi natumia nikiwa wapi? Na ndio maana wakati wa vurugu ya Tanzania nilikuwa niko hapa. Wakati watu wanachoma choma vitu, wanachoma masomo, nikasema hawa wa Tanzania akili zao ziko ndogo. Sasa mnapochoma vitu, mnachoma vitu vya shule. Mnachoma magari ya shule, zinafuatana na nini? Mnabomoa mabarabara. Hiyo barabara inawakosea nini? Ili tu tumtaki rais. Hamtaki rais. Rais sasa alitokea miaka 5, miaka 10. Sasa hiyo barabara umebomoa inakufanyia nini? Hiyo shule umechoma inakufanya nini? Si watoto wenu wanasoma. Tulifunga na kuomba. Mungu akaniambia utangazie wa Tanzania waambie wanafanya hivi hawajaona vita. Si wanavitafuta, hawajaona vita. Wakumbuke kwenu namna watu wanafariki. Nikaambia wenyewe nilikuwa nakaa na wandugu, Mungu anasema hamjaona vita ndio maana mnafanya hivi. Nchi ya amani mnataka mlete vurugu. Na mimi nikamwambia Mungu, kama unajua nchi ya Tanzania ni nchi inapokea kila mainchi, ni nchi ya amani. Wengine hawana amani, wanakuja kutafuta amani wapi?
Tanzania.
E Mungu, wote mnaoleta vurugu, ponda na kukanyaga, alikanyaga. Leo si amani ipo. Na bado tunaendelea kuomba. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mwa msione kama Wakongomani wanakuja tu, tunaiombea nchi bila ninyi kujua. Kwanza hamna uchungu. Kwa sababu ninyi hamjawahi ona vita, mnashika nchi hivyo hivyo. Sisi ndio tunaiombea, tunajua Mungu, hii vita tena ikitokea Tanzania, sisi Wakongo hatuna pa kwenda, linda Tanzania, Mungu analinda. Bwana Yesu asifiwe. Pepe ya Yesu Kristo. Ndio maana unapoona Mkongomani njiani anaambia toka nenda kwenu, haujui kama maombi yetu inatoa amani iko hapo. Tunamwambia Mungu kule tuna amani, huku tuna amani, fanya hivi tu, mkono wa amani. Wanaoleta vurugu, alinionyesha jambo moja, akaniambia kuna kikundi kinajikusanya kilete vita katika Tanzania, kwa Tanzania wengine. Nikaambia wenzetu, nilikuwa napanga hapo, nikamwambia endelea kuponda hicho kikundi kinaloleta vita, ponda. Kanyaga, tukazidi kuomba. Miezi iliyopita. Amen. Wewe utaenda leta vurugu yako, na tunaambia Mungu shughulika na huyo. Huyo shughulika naye. Kama ni madaraka unataka, madaraka inakuja kwa wakati wake. Muache nchi ya Tanzania iwe na amani. Watanzania mnanisikia? Muache iwe na amani. Amen. Si tuna wivu, na mimi naombaka kila siku. Naombeaka Mungu hivi. Tulimchagua Rais Kabila, alitawala miaka 18. Leo anamwaga damu zisizo na hatia kwa watu walimchagua miaka 18. Sikia uchungu wa hiyo neno. Watu wakuchagua miaka 10 na ngapi?
18.
Unaongoza. Tena unakuja kurudi, urudi madarakani utoe mwenyewe yupo ili wewe upeleke tena nchi. Inawezekana kweli? Damu mnasikia ziko zinamwagika, mnaweza zinamwagika bure. Hicho kitu kisitokee Tanzania. Mungu abariki hii nchi. Tunazidi kuiombea. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza. Nasema nini mtumishi?
Biblia inasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Ndiyo. Bwana akanena na Musa akamwambia hivi, waambie wana wa Israeli hivi Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na neno, kichwa cha neno kinasema kujenga maskani ya Bwana.
Mungu akamwambia Musa, nataka mnijengee nyumba, na mtakaponijengea nyumba, mule mwa ile nyumba niweke masikani, mimi Mungu niye nikae ndani ya nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema uambie watu wasitoe kwa sababu wanaongea. Aliye na moyo wa kupenda, yani upende, yani kufanyia Mungu kazi, kumtumikia Yesu aliyekuumba. Pumzi ya bure tunavuta. Mungu ametupa pumzi ya bure, tunaitumia kwa pumzi ya bure. Sasa tumpe Mungu nini? Israeli anakumbuka tumetoka Misri, tumeteswa, tunakuja jangwa. Hapa Mungu anasema tumjengee nyumba.